Tibbs TV, Beyond Learning.
Asahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote ulipo. Nachukua fursa hii kukaribisha katika taarifa zetu, na basi ikiwa ni awamu ya saa 1, mimi nafahamika kama Mbugo Gishuke.
Nami nafahamika kama Wanjiru Maina. Mwanzo tupate vidokezo. Barabara kuu ya Thika kuchangia pakubwa katika maendeleo ya eneo la Witeithie. Wakazi wa Witeithie kuomba serikali kuu iweze kuharakisha ujenzi wa daraja. Katika makala ya Jasho Lako kutana na kijana ambaye amejitosa katika upishi wa chapati kama biashara. Na kwenye spoti, Kariobangi yang'aa nchini Tanzania.
Karibu na tunaanza taarifa zetu ni kuwa Waswahili walisema mgeni njoo mwenyeji upone. Ujenzi wa barabara kuu ya Thika kuelekea Nairobi umechangia pakubwa katika maendeleo ya eneo la Witeithie.
Baadhi ya maendeleo haya yakiwa kuongezeka kwa idadi ya watu na kuimarika kwa biashara. Kanyi Wanjohi anasimulia zaidi.
Ujenzi wa barabara kuu ya Thika kuelekea mji wa Nairobi ulifungua ukuaji wa mitaa mbalimbali. Mojawapo ni mtaa wa Witeithie uliopo kaunti ya Kiambu, kilomita 39 kutoka mji mkuu wa Nairobi na kilomita takriban 2 kutoka jiji la Thika. Ni eneo linalofahamika kuwa na idadi kubwa ya watu, wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wengine wanabiashara ambao huendeleza biashara mbalimbali. Nyingi za hizi biashara zikiendelezwa masaa ya jioni kulingana na idadi kubwa ya watu. Kati ya hizi biashara ni uuzaji wa matunda, viatu na vibanda vya kupika. Hata hivyo, wanabiashara hao wanaiomba serikali ya kaunti ya Kiambu iwaongeze taa za usalama ili kuimarisha usalama wao na wa biashara zao. Nikiripotia runinga ya Tibbs kutoka Witeithie, Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Kanyi Wanjohi.
Na tukiachana na hiyo ni kuwa kufuatia msongamano wa magari, watu na kuongezeka kwa ajali za barabara, sasa wakazi wa Witeithie wanaiomba serikali kuu iweze kuharakisha mradi ujenzi wa daraja.
Ujenzi huu umechukua zaidi ya mwaka mmoja sasa. Nancy Mungai anaripoti hii zaidi.
Ni kilio kwa wakazi wa mtaa wa Witeithie kaunti ya Kiambu baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu ikiongozwa na Gavana Ferdinand Waititu baba yao pamoja na mwakilishi wa wodi hii. Daraja mwaka uliopita na shirika la kuangazia barabara kuu nchini la KeNHA walianza kujenga daraja na kufikia kwa sasa bado daraja inaendelea kujengwa, kuona kuwa mamia ya watu wengi wamekufia hapo na kupoteza mafamilia. Ni kilio na huzuni kwa wakazi wa mtaa wa Witeithie. Ni changamoto kwa watoto wa shule wakati wanaelekea shuleni asubuhi na jioni wanapovuka barabara. Wakazi wa mtaa wa Witeithie wana maswali lakini hakuna mtu wa kujibu, kuona kuwa mtaa huu una idadi kubwa ya watu. Ni ombi kwa serikali ya kaunti ya Kiambu kuharakisha kujengwa kwa daraja. Nancy Mungai, runinga ya Tibbs, kaunti ya Kiambu.
Na ni vyema kuyatunza mazingira yetu, na katika eneo la Witeithie kuna bwawa ambalo lilisahaulika.
Bwawa hili limesahulika bila kujua kwamba laweza kuwa la manufaa sana kwa kazi pamoja na serikali ya kaunti ya Kiambu. Mwandishi wetu wa habari Njuguna Muchai anatusimulia zaidi.
Kwa umbali navutiwa na bwawa lililozungukwa na majani ya kuwa kwa maji, na hili linanifanya nikaribie kujua mandhari haya zaidi. Hewa safi na upepo barizi ukionyesha hapa ni pahali pazuri pa kutulia. Bwawa hili linajulikana kama damu na wakazi wa Witeithie huonekana la manufaa zaidi kwa kuwa kuna samaki aina ya omena ambao huvuviwa na kuuzwa sokoni. Hata hivyo, watoto pia huja hapa kupiga bizi bila kujua hatari iliyowakondolea macho.
Sisi kama wakaaji wa Witeithie tunafurahia sana kuwa na maji haya mengi huku, kwa sababu wakati wa weekend tunakuja kutulia huku.
Bwawa hili ambalo lina kimo cha zaidi ya mita 10, maji yake hutumiwa kwa njia tofauti. Matumizi yake makuu yakiwa ni kuosha magari ya uchukuzi, Bodaboda na pia hunywewa na mifugo.
Haya maji hutumika na mifugo yetu ambao hukuja kunywa maji hapa na pia kujibarizi kidogo kidogo hivi.
Ikiwa serikali ya kaunti ya Kiambu yaweza kufahamu ya kuwa ina mahali ambapo yaweza kuvutia wakazi na kuimarisha uchumi wa kaunti hii, basi yafaa ichukue hatua ya kutunza mandhari haya.
Nikiripotia runinga ya Tibbs kutoka bwawa la Witeithie Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Njuguna Muchai.
Na taarifa yake Njuguna Muchai ndiyo inakamilisha taarifa zetu awamu ya kwanza. Usibanduke, usiende bali, manake tunarudi na taarifa mingi. Kwanza tupate tamaa la maji.
Tomorrow belongs to those who prepare for it today. At Thika Institute of Business Studies, we give you an opportunity to prepare for tomorrow through unrivaled courses enhanced with practical skills.
We will engage you both in class and out of class, and you shall come out a very different person.
We organize attachment for our students.
Wow, this is the place to be.
Thika Institute of Business Studies.
Tibbs TV, beyond learning.
Na tukiendelea na awamu ya pili, na katika makala yetu maalum leo tunaangazia mtaa wa Witeithie ulioko Juja, kaunti ya Kiambu. Mwenzangu Wambugu Gichuki anatupasha zaidi.
Ni mtaa ulioko takriban kilomita 39 kutoka mji wa Nairobi na takriban kilomita 2 kutoka jiji la Thika. Mtaa ambao ukiutaja masikioni mwa wengi unafahamika kwa maisha yake ya chini. Witeithie, wengi wakitafsiri hili jina ni kumaanisha jisaidie. Bakbandika bakbadua. Tuliamua kupanga safari moja kwa moja na kutaka kujua eneo hili kwa undani. Kadri ya miaka 7 hivi, eneo hili likijulikana kama kwa nguruwe.
Okay. Kwa majina naitwa Cyrus. Mi ni mkaaji wa hii mtaa na nimeishi kwa hii mtaa for a period of 10 years. Hapa before hii mtaa ilikuwa inajulikana kama kwa nguruwe, juu wasee walikuwa wanachunga manguruwe kwa sana. Lakini after hii super highway ilijengwa na retired president Mwai Kibaki, hii mtaa ikagrow, maisha ikapanda na hii mtaa ikapewa jina ikaitwa Witeithie.
Lakini kutokana na ujenzi wa barabara kuu ya Thika, eneo hili likabadilishwa jina na kuitwa Witeithie kutokana na maisha yake ya chini. Siku ya leo tukiangazia swala la usalama, na kutokana na idadi kubwa ya wakazi eneo hili, usalama umekuwa mojawapo ya changamoto, kuona kuwa idadi kubwa ya wakazi hawa ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kabla ya ujenzi wa barabara kuu ya Thika kuelekea Nairobi, eneo hili lilitajwa sana na kuwa masikioni mwa wengi kutokana na kudorora kwa hali ya usalama. Ikikumbukwa tu ni hivi majuzi idara ya polisi iliorodhesha eneo hili kama mojawapo wa maeneo ambao usalama utazingatiwa kwa hali ya juu, huku eneo hili likitajwa kama mafichoni mwa wahalifu. Mwaka jana wahalifu waliokuwa wamejihami wa kundi hatari kwa usalama kutoka mtaani Kayole la Gaza walitekeleza uhalifu viungani mwa jiji la Nairobi, kisha wakapotelea mtaani huu kabla ya kukabiliwa na kuwa na maafisa wa usalama. Lakini kufikia sasa, wakazi wanayo kila sababu ya kushukuru serikali kuona kuwa hali ya usalama imebadilika ukilinganisha na miaka michache iliyopita. Hata hivyo, wakazi bado wanalalamika kuna mwaka jana mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya aliuawa na majambazi waliokuwa wamejihami vibaya baada yake ya kusita kuwapa simu ya mkono na mkoba wake uliokisiwa kuwa na kipakatalishi. Ni swala ambalo lilileta hali ya mshike mshike eneo hili na hata kupelekea maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya. Ingawa eneo hili lina idadi kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu, wanabiashara pia wanalo hili la kusema.
Kwa majina ni John Ng'ang'a, mkazi wa Witeithie, pia mfanyibiashara wa Witeithie.
Yenye ningetaka kuambia County Government of Kiambu ni ati tuko na insecurity upande wa Witeithie kwa sababu security lights bado hazijatufikia upande wa Witeithie. Pia tunafunga kazi mapema sana tukienda hapo kwa sababu hakuna mataa. Mi sina mengi ila ni hayo.
Tuna shida ya insecurity, ukifunga job jioni, asubuhi ukikam umepata wasee walivunja na wakatoka na mavitu zako, so sometimes tunapata tunaenda hasara kwa sana. So hiyo ndo naweza tu omba serikali yetu tusaidie.
Kwa hivyo wanaiomba serikali kuu pamoja na ile ya kaunti ya Kiambu kufanya hima na kushirikiana na kuhakikisha usalama wao, kuona kuwa ni eneo ambalo biashara inakisiwa kufanywa kwa masaa 24 kwa wiki.
Inaaminika ya kuwa hii ndiyo njia wa majambazi wamekuwa wakitumia kuelekea mafichoni mwao. Je, kuna hatua yoyote maafisa usalama huchukua baada ya kujua kwamba njia hii imeelekea katika kijiji cha Kiandutu? Basi ungana nami mwanahabari mpekuzi katika makala ya wiki katika runinga ya TIBS saa 1:30. Nikiripotia runinga ya TIBS kutoka Witeithie, Thika, kaunti ya Kiambu. Langu ni Wambugu Gichuki.
Na hii leo katika makala ya Jasho Lako kutana na mwanafunzi wa uandishi wa habari ambaye amejitosa katika upishi wa chapati kama biashara. Kijana huyu anakufanya kazi hii jioni baada ya shule kama anavyosimulia Wambui Muthoni.
Ni makala ya Jasho Lako, na leo hii tunamwangazia mwanahabari mwenza ambaye pia ni mwanafunzi anayesomea uandishi wa habari.
Kwa majina nafahamika kama Wambugu Gichuki, ama kwa wengi wananitambua kama Nelson. Acha niseme nakuanga mwandishi wa habari, mwanafunzi na pia nakuanga mfanyabiashara katika huu mtaa wa Witeithie.
Kando na hayo, Wambugu Gichuki anaendeleza biashara yake ya kupika chapati eneo la Witeithie na kuuzia wakazi wa eneo hili. Kuona kuwa wakati mwingi Wambugu huwa shuleni, humlazimu kufungua biashara hii masaa ya jioni na asubuhi mapema kabla ya kwenda shule. Kulingana na Wambugu, biashara hii humsaidia kupitisha wakati ambao hana la kufanya, vilevile humsaidia angalau kuweka chakula mezani.
Ile kitu ilinipea motivation ama morale ya kuanza hii biashara ni kuwa niliona ya kwamba ni mtaa ambao uko na wanafunzi wengi, my student, the highest percentage ni my student. So nikachukua hiyo advantage nikasema what if nianze biashara ya kupika chapo badala ya kukaanga hivyo kila time, and what if nisaidie wazazi wangu.
Bila shaka Wambugu ni mfano tosha kwa vijana wanaopuuzilia kazi. Bidii yake na kujitolea ndio hufanya kushikanisha biashara yake na masomo. Nikiripotia Tips TV, makala ya Jasho Lako, langu jina ni Wambui Muthoni.
Najua ni taarifa ambayo italeta hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya. Lakini tunasema kazi ni kazi.
Na pia itakuwa kwa mafunzo kwa wale ambao wanaketi pale chini wakingoja kuandikwa ama kuajiriwa kazi.
Naam. Naam. Naam.
Na tukiangazia siasa katika taarifa yetu ya Rumba la Siasa, chama cha Jubilee kimekuwa kikiyumbayumba kufuatia hatua ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hiki David Murathe kujiuzuru. Murathe alisema hakuna uwezekano wa naibu wa rais Daktari William Ruto kuwania kiti cha urais mwaka 2022. Mwenzangu Wambugu Gichuki anaripoti kamili.
Katika kile kinachoonekana kama msururo wa cheche za maneno kuashiria kuwa chama cha Jubilee kinaazimia kumtema naibu rais kama mpeperushaji bendera yake katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022, mwanzo kwa kutangaza kuwa hataandaliwa kiti hicho mezani na atalazimika kumenyana na watu wengine walio na azma kama yake, kisha shinikizo la kumtaka Rais Kenyatta atakapomaliza muhula wake, na sasa mchakato wa kutekeleza azma hiyo unaonekana kupata kasi. Kwenye mazishi ya nduguye katibu wa Jubilee Raphael Tuju huko Siaya, ngoma hiyo ilisakatwa, huku Murathe akisisitiza kuwa suala hilo ni la kikatiba.
If the president is not here, who is the president? Si ni deputy. If for whatever reason the president is not able to carry out his functions, who becomes president? Can the president sack the deputy president? Can he? So in effect, if he automatically becomes president, Without going for the mandate from the mwananchi, what mandate does he have? Si ni ile walichaguliwa nayo?
Kipengele cha 148 cha katiba kinachoratibu muhula wa naibu wa rais kikieleza kuwa muhula wake unaanza rais aliyechaguliwa pamoja naye atakapoapishwa hadi atakapoondoka na rais mpya kuchaguliwa, au iwapo atachukua mamlaka ya rais au kujiuzulu au kufa. Kipengele hicho kikisema kuwa hataweza kuendelea kuwa naibu rais kwa mihula miwili na wala si kuwa hataweza kuwania urais.
Ikiwa wewe uko kwa hiyo for two terms, then that is why 148 says you can't run again. Na Jim, I want an advisory opinion. Na tutaenda mpaka Supreme Court. Sisi hatucheki na watu.
So I sympathize, I really sympathize with anybody who has got plans for 2022. Those are so far. Me, I can't even plan for next
Nikiripotia runinga ya Tips, mimi ni Wambugu Gichuki.
Na basi ripoti hiyo ndiyo basi itatupea muda tu za tupata mala maji. Tukirudi tunarudi na spoti pamoja na biashara.
Siende mbali.
Na katika biashara siku ya leo ni kuwa uuzaji wa nguo na viatu za mitumba ni mojawapo ya biashara ambayo imebobea katika mtaa wa Witeithie. Hata hivyo, wanabiashara hawa wanakumbwa na changamoto kwa ukosefu wa mwanga wa kutosha kwa kuwa biashara hii hushika kasi saa za usiku. Basi Wanjiru Maina anatuarifu zaidi.
Uuzaji wa nguo na viatu za mitumba ni baadhi ya biashara ambayo imebobea na kuwafaidi sana wakazi wa eneo la Witeithie. Wanafunzi kutoka vyuo vikuu tofauti vya Thika wanafanya biashara hii ili kuwapa riziki. Hata hivyo, wanabiashara hao wanakumbwa na changamoto kama vile ukosefu wa mwanga wa kutosha kwa kuwa biashara hii hufanyika saa za usiku. Wanabiashara hao wanaomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuongeza taa ili kuwapa mwanga wa kutosha na kuimarisha usalama wao.
Mimi ni mwanafunzi na huku hakuna stima, soko tunauza hivyo kwa giza. Naona kaa saa hizi za jioni light ni moja. Serikali tafadhali tusaidieni.
Nikiripotia runinga ya Tips Witeithie, mimi ni Wanjiru Maina.
Na tukiendelea habari za biashara, wauzaji wa miraa wanateta kile wanachodai ni kusumbuliwa na maafisa wa polisi wanapoendelea na biashara zao.
Hata hivyo, wamehimiza vijana kujiajiri bila kutegemea serikali. Basi Njuguna Muchai ana habari zaidi.
Kufuatia msemo wa kazi ni kazi, vijana wengi wamejitolea mhanga kufanya kazi yoyote ile usiku na mchana. Hii leo tunaangazia kijana ambaye ni wa umri wa makamo ambaye amejituma katika uuzaji wa muguka. Licha ya kuwa hapa ndipo huwa anapata unga, yeye hukubwa na changamoto za hapa na pale, ikiwa ni barabara bovu, huku akitoa ombi kwa serikali ya kaunti ya Kiambu.
Zetu zimejaa vumbi sana. Sasa waone inazuia customer kuja kwa base.
Wateja wa muguka katika biashara hii wametoa maoni na kusema kuwa muguka ni wa manufaa kwa kuwa hauna madhara yoyote ikilinganishwa na matumizi ya pombe na sigara.
Muguka iko sawa, haina side effect nyingi, iko sawa muguka.
Hata hivyo, wameomba maafisa wa polisi wawape amani kwa kuwa hakuna jambo baya huwa wanafanya, na pia utumizi wa muguka umekubalishwa nchini.
Maoni tunaweza toa ni security na masaa ya muguka. Sasa kenye ningesema security tuangaliwe.
Haya nayo ndiyo mawaidha ambayo vijana wanafaa kufuatilia.
Kazi ni kazi. Ambia wajitahidi tu, hata kuuza jugu ni kazi, hata hii majani ni kazi. Kama sasa hivi nimepata customer.
Na kwa kuwa muguka umeidhinishwa kutumika hapa nchini, tena hauna madhara yoyote mwilini, siachwi nyuma kusikia utamu wake.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Tips, hapo katika hiki kibanda ndipo DV ametuambia ya kwamba hapa ndipo huwa anaweza kupata mshahara wake, na akaweza kuambia wale ambao wanafanya kazi ama wanafunzi ambao wanasoma waweze kutumia Masomo yao kutafuta biashara. Nikiripotia runinga ya Tips kutoka hii base ya Devi ya Muguka, jina langu ni Njuguna Muchai.
Na moja kwa moja hadi kwenye spoti zetu ni kuwa mchuano wa kombe la SportPesa ulikamilika huku Kariobangi Sharks wakipeperusha bendera ya Kenya baada ya kuibuka kama washindi.
Mchuano huu uliandaliwa nchini Tanzania. Mwanahabari wetu wa spoti Chris Njunge ana habari zaidi.
Ilikuwa furaha isiyo kifani nchini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mchuano wa SportPesa uliandaliwa na kampuni ya kuwekeza ya SportPesa. Shangwe ilikuwa kwa timu ya Kenya Kariobangi Sharks iliyoibuka washindi baada ya kulaza timu ya Simba kutoka Tanzania kwa matuta ya penati. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga alihudhuria mchuano huu na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tatu Kariobangi Sharks, hawa ndio mabingwa wapya wa kombe la SportPesa.
Haya, mashamsham yote wamestahili, cha jasho hakikosi utamu. Safari imeanza vyema. Mwaka jana wakiishia robo fainali wakipigwa na Simba matuta ya penalti.
Kariobangi Sharks walituzwa 800,000 kwa kuibuka washindi na Simba kutuzwa 500,000. Hongera kwa Kariobangi Sharks kwa hisani ya runinga ya Tips. Kiripotia runinga ya Tips Spoti, langu ni Chris Njunge.
Na kufikia hapo hatuna budi ila tu kutamatisha taarifa zetu, ikiwa ni awamu ya saa 1. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe mtazamaji kuendelea kutegea runinga yako ipendayo. Basi panake majaliwa yake Maulana, tupatane hapo kesho wakati kama huu. Mimi ni Wambugu Gichuki, inshallah.
Nami ni Wanjiru Maina.